Performance ya Diamond Platnumz kwenye show ya Wasafi Festival kule Ruangwa mkoani Lindi imeendelea kumake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikitajwa kuwa moja kati ya performance bora kwa mwaka huu wa 2023 kuwahi kutokea. Diamond amekuja na surprise kubwa sana ya kuingia na style ya kuingia kwenye jeneza. Kulitengenezwa majeneza kadhaa na mojawapo kati ya majeneza hayo alikuwemo Diamond Platnumz na mandhari fulani hivi ambayo aliyatengeneza ya kama sehemu ya tambiko kwenye stage pale. Wakati Diamond anaingia, stage ilibadilika ikawa kama sehemu fulani hivi ya matambiko na sehemu ambayo kuna mambo ya kichawi chawi, vitu fulani hivi, na yale majeneza wakati yanaingizwa yakasimamishwa kwa wima. So far baada ya mambo mambo kutokea pale, miujiza miujiza, Diamond akachomoka na kuweza ku perform ngoma ya Baba Lao. Of course vibe ilikuwa kubwa sana, na mtu mwingine ambaye aliweza kufanya show amazing Whozu. Whozu aliingia kama Undertaker, style yake ya kuingia na kuingia katika WWE, lakini msanii mwingine pia ni Rayvanny ambaye alitengeneza kama kijiji fulani hivi, mazingira asilia, kukaonekana kama banda la kuku fulani na vitu vingine. So all in all ni kitu ambacho of course kimevutia mashabiki wengi sana. Show ile imeenda sana na imeangaliwa sana kwenye mtandao wa YouTube pia na imetrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hongera sana kwa wasanii wote ambao wameperform Wasafi Festival huko Ruangwa, na waendelee kufanya ubunifu kama huu ambao Diamond pamoja na wenzie wameufanya. Hii ni Sponsor Updates. Bye bye.